Na malumbano yalishamiri kwenye kikao cha kamati ya afya ya bunge ambayo inachunguza ubadhirifu wa fedha za bima ya afya NHIF na hospitali kadhaa ambazo zinasemekana kupokea malipo yasiyostahili kutoka kwa bima hiyo. Kwa mujibu wa kamati hiyo ambayo inaongozwa na mbunge wa Endebess Robert Pukose, lawama haifai kuangukia hospitali hizo pekee bali pia bima ya NHIF na mamlaka ya KMPDC, ikizingatiwa kwamba hospitali hizo zilishirikiana nao kutekeleza uovu huo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Kamati ya bunge inayochunguza ubadhirifu huo ambao unasemekana kutekelezwa na baadhi ya hospitali kutoka kaunti ya Meru na Nairobi inadai kwamba ililazimishwa kuahirisha kikao cha leo kutokana na ukosefu wa taarifa za kutoka kwa baadhi ya washutumiwa wa sakata hiyo. Inadaiwa kuwa baadhi ya taarifa hizo ziliwasilishwa wakati usiofaa na hivyo kamati hiyo pamoja na hospitali zilizowakilishwa zilihitaji muda wa kutosha kuzipekua ili kuweza kuwasilisha hoja zao kikamilifu.
We are accepting that we are receiving documents now, and we are continuing to receive them even now, to make a determination on people's business. Are we being fair?
We need to go through your answers because you know you are telling us as per the documents which we presented. Now, we have not been able to read those documents, your answers.
The evidence I shall give before this committee.
Hata hivyo, duru za kuaminika zinadai kwamba huenda kulikuwa na njama ya kushawishi uamuzi wa kamati hiyo, madai ambayo mwenyekiti wake alikanusha.
There was no issue of anybody raising the issue that the committee had gone silent. It has a timetable. And yes, I'm sure. The committee has a timetable, and you can check our timetable with the secretariat. I think the problem was the secretariat had not posted the schedule of the meetings in as far as the committee sittings are concerned. So there is no issue of the committee being compromised.
Calling these people here is almost like the end product. So not calling them here does not mean no investigations are going on. We are in the process of preparing the report.
Vilevile kamati hiyo inadai kwamba hospitali hizo zilishirikiana na maafisa kutoka NHIF na KMPDC kuendeleza ulaghai wa fedha hizo na hivyo taasisi hizo pia zinapaswa kulaumiwa.
When KMPDC gives us a report and tells us there is an hospital that should be having 3 beds and has been making claims for 40 beds, and they want us to blame the hospital, who allocated them beds wrongly? It's KMPDC. When NHIF tells us that an hospital has been receiving fraudulent claims and claiming money falsely, saying they do specialized treatment when they are not authorized to do specialized treatment, do we blame the hospital? It means the hospital was colluding with an insider.
Bima ya NHIF ilikatiza kandarasi yake na hospitali za Jekim Hospital Nkubu, Jekim Medical Center, St. Peter's Orthopedics and Surgical Specialist, Afya Bora Hospital Annex Mwea, Beirut Pharmacy and Medical Center mwezi Juni mwaka huu kwa kipindi cha siku 90 kwa shutuma za kupokea malipo yasiyostahili. Gloria Milimu, KTN News.